Stori yetu ama meza ya mahakama ya mitandao ya kijamii tupo na jambo moja ambalo limenifanya mimi na wewe tukutane hapo, nalo ni la mwanamuziki Rayvanny Vanny Boy. Wimbo wake ukizidi kufanya vizuri na wimbo ukizidi kufanya maajabu. Unajua ni maajabu gani na unafanyaje vizuri? Wimbo umezidi kushika vichwa vya watu na wimbo umezidi kushika hatamu kwelikweli. Na hapa nataka nikuletee top 10 ya nyimbo ambazo zinafanya vizuri, na hapo ndipo utakapoamini wimbo huu wa Nesa Nesa umefanya mabalaa makubwa sana. Na always huwa tunaanza namba 10 alafu tunakwenda mpaka namba 1. Nyimbo 10 bora zinazofanya vizuri. Make sure you stay there. Tutachambua kila nyimbo tunahitaja, tutachambua ili tuweze kwenda barabara. Wimbo ambao unashika nafasi ya 11, tunaanzia leo nafasi ya 11, ni wimbo wa Chino Wanaman akiwa amewashirikisha baadhi ya wanamuziki kadha wa kadha. Wimbo unaitwa Tiririka ukiwa na almost siku 3 na wimbo ukiwa na views 40,000 na 47,000. Na wimbo mwingine unaofanya vizuri ni Maher Zain Haris J Kalbi Fil Madina, ambao wao wimbo huo una almost siku 3 views milioni 2.9. Sio mchezo, jamaa ameweza kushika hatamu kwelikweli. Hiyo ni nafasi ya 10. Nafasi ya 9 inakwenda kwake Mr Blue Baisa Babylon, bisho wa zamani huyu. Mr Blue tunapaswa kutambua kwamba amezindua Blue Records, na wakati anazindua Blue Records ameamua kutoa kama zawadi kwa mashabiki zake kutoa nyimbo 22, sio mchezo. Kongole kwa Mr Blue, na amekuja kwenye namba hapo, na hapo ndipo tunapoambia wale wakongwe ambao ni wavivu kwamba unaweza ukawa ni mkongwe lakini ukaweza kubatwa na wanamuziki wa sasa hivi, na hicho ndicho ambacho amekifanya Mr Blue katika nafasi ya 9. Ladies and gentlemen, nafasi ya 8 inakwenda kwa Mocco Genius, producer huyu ambaye yeye wimbo wake unakwenda kwa jina la Fitingi akiwa amemshirikisha Mario. Kwanza kumradhi, wimbo wa Mr Blue una siku moja una viewers 57,000, 57K siku 3, na nimekwambia huo wimbo wa kumradhi kidogo, wimbo namba 11 unashikwa na Chino Wanaman, namba 10 Maher Zain, alafu namba 9 Mr Blue Babylon nimekuchambulia vizuri, na namba 8 nimekwambia Mocco Genius producer huyu ambaye amemshikisha Mario, wimbo wake unashika nafasi ya 8 unaitwa Fitingi ukiwa na siku 8 viewers 55,000. Katika nafasi ya 8 ni hiyo. Nafasi ya 7, ladies and gentlemen, inakwenda kwake mwanamuziki Harmonize Konde Boy Konde Jeshi akiwa amemshirikisha Mary Bear ambaye wimbo unaitwa Finally, na mambo yamekuwa ni mazito huko, na shughuli ni kwamba wimbo ukiwa unashika nafasi ya 7 na ukiwa na jumla ya views 122,000, ukiwa na almost masaa 18, Harmonize bado anachechemea, hajafanya vizuri to be honest, lazima tuwe wawazi. Anatakiwa ku pull up socks. Nafasi ya 6, ladies and gentlemen, inakwenda kwake Abigail Chams akiwa amemshirikisha Konde Boy Harmonize, wimbo unaitwa Me Too, wimbo ukiwa na jumla views milioni 5. Milioni 5 one month. Huu ni moja ya wimbo mkubwa sana na wimbo mzuri sana. Nimewaambia watu kwamba wimbo wa Me Too mimi nauona ni mzuri kuliko hata Final, wakanibisha nikawaacha na ubishi wao. Hiyo ni nafasi ya 6 ambayo imekwenda kwa Abigail Chams, alikaa on trending almost wiki 3. So kitu cha mchezo. Joel Lwaga, mtu wa dini huyu, ameweza kushika nafasi ya 5 na wimbo wake ukona unaitwa Bila Bila, bonge moja la wimbo kali afu babu kubwa, na ukiwa na wiki 2, views 837,000. Mambo ni mazito. Moja ya ma DJ waliofanya mapinduzi, huwezi kuacha kutaja jina la Misso Misondo wakiwa wamewashikisha Mabantu we DJ, bonge moja la ngoma heavyweight kolabo, na ngoma ni nzuri, mimi nimeipenda sana. We DJ, bonge moja la ngoma, nafasi ya 5. Nafasi ya 4 kumradhi ni Mabantu. Ladies and gentlemen, tunakwenda kumradhi, umeme ulicheza kidogo. Ladies and gentlemen, tunakwenda katika nafasi Kumradhi, Misso Misondo ni nafasi ya nne. Nafasi ya tano, ya nne. Nafasi tatu zimebakia, na hapa ndipo ambapo tunakwenda kujua kinara wetu ni nani. Katika nafasi ya tatu amekwenda Zabron Singer, Kuniona. Hawa jamaa nao wanatisha na wako vizuri kweli kweli. Sasa hivi dini unaona hata wao wako modern zaidi na muziki unakuwa unavutia, unasikiliza hata kwa dini yoyote, uwe Mkristo uwe Muislamu, unasikiliza na unaenjoy kwa sababu nazo zinakuwa zimebeba jumbe nzuri bila kuzingatia wanachokiimba. Zabron nafasi ya tatu, ladies and gentlemen. DJ Mushizo, ma DJ wanashindana sasa hivi. Sasa hivi mapinduzi ni makubwa sana. Hawa ma DJ nao tulikuwa hatuoni wakija kwenye industry na kuanza kutunisha misuli, lakini umeona mpaka sasa nimetaja almost ma DJ wawili, Mushizo na Misso Misondo. Sasa Mushizo yeye akiwa anashika nafasi ya pili, wimbo wake unaitwa Mapenzi Hisia, akiwa amemshirikisha JTMC, Vanilla, Baddest, J Combat. Bonge moja la wimbo mimi nalipenda, lakini mtu ambaye amenivutia zaidi na zaidi kumsikiliza humu, tuseme na ukweli, Vanilla ameua. Yani Vanilla ameua kweli kweli. Bonge moja la wimbo afu kali afu linavutia. Ladies and gentlemen, number one on trending, anaishika nafasi ya kwanza on trending. Chui President wa Next Level Music akiwa anashika nafasi ya kwanza. Wimbo unaitwa Nesa Nesa akiwa amemshirikisha mwanamuziki Diamond Platnumz, Chibude Chibudenga, na wimbo ukiwa na almost siku mbili, views 864,000. Wimbo, unajua wimbo ukiwa mkubwa haujifichi. Yaani wimbo ukiwa mkubwa haujifichi. Wimbo wa Nesa Nesa ni bonge moja la wimbo. Mimi nimependa, ukiachilia mbali audio, nimependa the way ambavyo Rayvanny ameua kwenye video. Yani ameweka bajeti, ameweka fedha kweli kweli. Na hivi ndivyo ambavyo wanamuziki mnapaswa kuwa. Wekeni fedha katika muziki. Haya mambo ya low budget yameshapitwa na wakati. Si Rayvanny alichokifanya, mapinduzi makubwa, na muziki umekuwa ni mzuri na mambo yanakwenda barabara. Basi ulikuwa na mimi Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fakti. Sina mambo mengi sana ya kuzungumza. Mimi nikuombe make sure umedondosha comment yako hapo chini kwenye upande wa comment section. Umeniambia wewe binafsi maoni yako ni nini. Nimekusomea kuanzia namba 11 top 11 mpaka namba 1. Niambie wewe binafsi kwa yale uliyoyapitia. Unaonaje Rayvanny kushika namba 1 na hao wengine walioshika hizo namba nilizozitaja? Maoni yako, busara zako, fakti zako, unaonaje juu ya wimbo wa Rayvanny Vanny Boy? Kwako unauchukuliaje? Sina mambo mengi sana ya kuzungumza, ni kuacha uenjoy na uendelee na mambo yako kama kawaida. Ni mimi Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fakti. Till next time, see you. Ciao.